Father, thank you for your word. Thank you for your power. Amen. Ujumbe wetu wa leo unasema sasa imagine ili tangazo liko kwenye nini? Kwenye nini? Mimi nakaloka uchungaji, kwa lazima nikuzanie kidogo. Nikukumbushe, si ndio eh? Ili tangazo lipo. Wewe unapopenda reality, lakini hata hujui program, hata uangalii kwenye page yake ya Instagram. Lakini ya fulani fulani ya taarifa upo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, one day I meet with a rich person. One thing nilichokigain kutoka kwake is association. Lakini tumeweza kuongea, nikaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikakuta ame like some few watumishi wa Mungu na some few people. Lakini wewe angalia sasa kwenye ukurasa wako wa Instagram, umewafollow watu wangapi? Hivi unajua watu wakitaka kufanyia vetting waone huyu mtu anatufaa au hatufai kwenye kuambatana naye, lazima pia wachungulie platform zako za social media. Wewe kila kitu wako na like tu, kila kitu tu. Naomba nisomee kitabu cha Marko 5:39 mpaka 41.
Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake, msichana, nakwambia inuka.
Bwana Yesu asifiwe. Our message today ni uplifting. Bwana Yesu asifiwe. Na umetumia neno hili linasema Talita kumi, maana yake nakwambia inuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Talita kumi. Nani ambaye ashaye kupitia severe pain? When I say severe pain, severe pain kwenye mgongo. Sawa, simama, naomba mic.
Shalom kanisa. Mgongo wangu uko unauma hapa katikati. Nilikuwa siwezi kuinuka kabisa, muda mwingi nalala. Hata kugeuka siwezi. Kwa natumia muda mwingi kulala.
Kwa kugeuka hauwezi.
Siwezi kabisa. Sababu hakuna mawasiliano kati ya mgongo na kiuno.
Haya. After prayers ukakaa sawa, sio?
Shalom kanisa. Nilikuwa nasumbuliwa na maumivu makali sana ya mgongo kiasi ambacho kutembea nilikuwa navuta mguu, yani siwezi kutembea kunyanyua steps kawaida, lakini nikiwa natembea naburuza mguu wa kulia. Na nilikuwa nafanya therapy ya mazoezi, nimeifanya kwa miaka mitatu. Zaidi ya miaka mitatu, ni kama minne, lakini bado sikupata uponyaji. Mpaka nilipokuja hapa kwenye maombi mwezi wa 5 tarehe 5 mwaka huu ndio nimepokea uponyaji.
Hebu tumpigie makofi. Nimempenda alivyotunza records. Na nawaambiaga every day, make sure you put some records. All of your records. Kuna saa kwenye maisha haya kumwamini Mungu, mambo waga yanatuzidi. Prayer point yako itakuwa kumkumbusha Mungu juu ya zile records, juu ya zile juu ya vile ambavyo vitu ambavyo Mungu alikufanyia ukavinakili. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, make sure Mungu akifanya kitu, put a record. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hakikisha unatunza kumbukumbu. Serikali yenyewe inajua umuhimu wa kumbukumbu, ikaanzisha idara ya masijara. Na wewe tengeneza masijara ya maisha yako. Praise the Lord. Mwingine. Kuna kitu nataka nikifundishe leo very powerful, na tutafunguliwa, neema ya Mungu itaenda na sisi. Amen.
Shalom. Mi nilikuwa naumwa mgongo, nilikuwa natumia mto ofisini kukalia, nilikuwa siwezi kukaa, nilikuwa siwezi kuinama, nilikuwa siwezi kufanya chochote.
Nilikuwa natafuta mtu anikanyage. So nikaanza kufanya physio, nilifanya kwa muda wa miaka 2, sikupona. Nilivyokuja hapa mwaka jana ndo nikapona. Sasa hivi naweza kukaa, naweza kufanya, naweza kuinama, naweza kufanya chochote. Namshukuru Mungu.
Sawa, swali lingine. Nani ambaye bado uko kwenye maumivu ya mgongo? Kila ukifika tu ofisini kwako kukaa kwenye kiti, you feel the pain.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Mimi bado niko kwenye maumivu ya mgongo na ninafanya physio hospitali ya General Dodoma. Kwa hiyo hata hapa nilipo asubuhi nimekunywa dawa aina mbili ikiwemo tramadol za maumivu ya kiungo kwenye lamba 5 na lamba 4.
Mgongo. Mgongo ulikuanzia wapi? Ulikuanzia wapi maumivu ya mgongo?
Nafikiri ulianza kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya kazi ya hospitali kitengo cha IOPD, yani mahali ambapo unaweza ukapokea majeruhi ili kuwahudumia. Sasa wakati mwingine wanakuja majeruhi ambao wako na hali mbaya, kwa hiyo unajisahau kuweza kutunza mgongo wako, kwa hiyo unawabeba bila kuchukua tahadhari au unawanyanyua bila kuchukua tahadhari. Nafikiri pale ndio pointi ambapo mgongo ulianza.
Amen. Sawa. Leo tuondoka humu ndani ukiwa uko salama kabisa, uko sawa. Kule nyuma, after malizia hapa mbele and then nianze kufundisha.
Shalom.
Shalom.
Mi nimekuwa naumwa mgongo especially karibia kwenye kiuno since mwaka jana mwishoni. Nilitumia dawa sana lakini zilikuwa hazinisaidii kabisa. Kwa hiyo nikaachana nazo, nikaja hapa, nikawa naombewa, nikapata nafuu, lakini since then mgongo hujapona kabisa. Yaani kuna muda nateseka, lakini yani maumivu yamekuwa yanaenda yakirudi. Wameniambia kwamba kuna zile ile ute ulioko katika vipingili umepungua, ni kama umesinyaa, na curve pia ya mgongo imenyooka instead ya kucreate ile C. Kwa hiyo maumivu yako mwanzoni nilikuwa hata nikija kwenye ibada naenda kulala kule kwa watoto, lakini sasa hivi naweza kukaa kidogo ijapokuwa kuna maumivu.
Leo Mungu anaikamilisha. Siku zote Mungu akituma ufunuo, there is a solution. Amen.
Amen.
Amen. Mwingine?
Shalom kanisa. Mi nina shida ya mgongo muda mrefu sana. Yaani mgongo huwa unaniuma sana, kuna wakati nashindwa kusimama, nashindwa kulala. Yaani hata hapa nimetoka safarini, nimefika asubuhi, cha kwanza nikamwambia kwanza mdogo wangu, njoo nikanyage mgongo, la sivyo nitashindwa kwenda kanisani. Yaani ningekuja hivyo hivyo nilivyokuwa najisikia nisingeweza kukaa hapa. Popote ninapokaa naweka kitu hapa nyuma. Kwa hiyo napata maumivu makali sana ya mgongo.
Amen. Keti. Bwana Yesu asifiwe. Our message today is well clear, uplifting. Bwana Yesu asifiwe. Tutazungumza sana kwa habari ya mgongo. Na I believe with the voice of commanding, with the voice of authority. Nakapokuwa nazungumza nafundisha, kuna watu Mungu ataweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uchumi wako na mgongo wako. Ndio nimeanza hivyo. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uchumi wako na mgongo wako. Doctors watakwambia ni kwa sababu ya historical background ya kazi ambazo unazifanya. Lakini what I believe kama issue ya mgongo kwa watu wengi is due to historical background. Kwa nini medications zina fail? Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa nini medication, kwa nini tiba zina fail? One day nilikuwa natoka nyumbani na nakuja ofisini. And then I received a call, nikamwambia baba hawezi kutembea wala hawezi kukaa. It is total, ikanisumbua sana. Kwa sababu jana yake nimeongea naye, alikuwa anafanya mazoezi na hajawahi kuwa na shida ya mgongo.
Like kama 5 years ago, miaka 5 au 6, sikumbuki vizuri. So wakasema tumemkimbiza hospitali, tulikuwa tunakupigia, tulikuwa tukupate. Then nikaenda hospitali. Kufika hospitali nikawauliza amepewa nini? Dawa za maumivu. Cha pili nini? Wamemchua mgongo. Nikaenda kuomba discharge ya kutoka. Sasa nobody can question me. Sawa eh? Mgonjwa akaambia unataka kupona mzee. Sawa ndugu zangu akina Joram na kaka mimi tulieni. Lakini namrudishaje nyumbani akiwa kwenye wheelchair? Sasa wazee na wao kuna umri ukifika afya zikisheki tu machozi yanatoka kama yote. Kwa turudi nyumbani, nikampigia simu Pastor Bella, nikamwambia kuna kitu kinanidisturb. Akaniambia, nikamwambia mzee hawezi kutembea. Basi. Ndo naambia faida ya association with people. Kuna kitu tukaongea pale, akanipa courage. We pray together on the phone. And then nikatafuta mtu. Nikakumbuka tu Moi, kanija tu Moi, Moi kaenda kwenye simu. Nikajua kuna mtu namfahamu. Ona faida association. Tukaenda Moi, akapelekwa. Na by that time kuna wachezaji walikuwa wanafanywa vipimo vya MRI, inaitwa ni M nini? MRI, ehe. Kwa hiyo foleni ilikuwa kubwa, lakini kwa sababu ya association akapata fast track treatment, akachekiwa mgongo. Tukarudi nyumbani. Kesho yake nikamleta aanze kuombewa. Akaanza kuombewa until ule mgongo ukakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna uhusiano gani kati ya mgongo? Hapa ndipo my heart, my spirit ikaanza kutafuta deliberation kwamba kuna uhusiano gani kati ya mgongo na uhai wa maisha ya mtu? Kuna uhusiano gani kati ya mgongo na uchumi wa mtu? Kwa nini watu wengi shida za mgongo zinaanziaga kwenye ndoto? Kwa nini watu wengi shida za mgongo zinaanzia akiwa anakaa ofisini? Au kwa nini watu wengi kwenye mgongo wanakuambia nilikuwa nainama then nikasikia kitu ka, the challenge ya mgongo ikaanza. Mgongo ndo sehemu ambayo inashikilia shingo, inashikilia mabega, inashikilia kiuno. Na mgongo ndio sehemu ambayo ina produce nishati kwenye mwili wa mwanadamu. Hata hasira na hofu, kuna sehemu kwenye mgongo waga zinahifadhiwa. Ndio maana kuna mtu ukiwa mnabishana, hasira zikishapanda ananyanyuka kwenye kiti, au ananyanyuka alipokuwa amekaa anakufuata. Yale maamuzi ya kunyanyuka yameamuliwa kwa sababu kwenye mgongo kuna sehemu ambayo specific inahifadhi hasira. Don't forget this. Mgongo unabeba shingo, mgongo unabeba mabega, mgongo unabeba kiuno. Kwa hiyo katika mgongo tunaposema kiuno, maana yake ni multiplication, ni ongezeko. Sawa, tunapozungumzia aspect ya uzao kwa mwanaume ni kwenye kiuno, si ndio? Na hii is another revelation for another day. Sawa? Kwa hiyo hapa katika kiuno sasa ndio kuna ongezeko. Ndio maana future ya mtu kwenye maisha ya mtu inaathiriwa na kiuno pia cha baba yake. Kwa sababu katika kiuno ndipo uzao wa kiume unatoka, ndipo palipo na ongezeko. Kwa hiyo mgongo unabeba ongezeko kwenye kiuno. Mgongo umeshika mabega. Tunapozungumza kwa habari ya mabega, tunazungumza kwa habari ya mikono. Na tunapozungumza kwa habari ya mikono, tunazungumza kwa habari ya utajiri na heshima ambao upo kwenye mkono gani? Wa kushoto. Kwa mgongo unabeba, tunaposema mgongo unabeba mabega, maana yake kwenye mgongo kuna baraka. Na let me tell you something. Ulimwengu wa roho unaendeshwa na symbols. Unaendeshwa na alama ya vitu. On Friday tulikuwa tunafanya prayers hapa. Mungu akaniambia inua watu ambao wamevaa saa na hazitembei. Wangapi wanakumbuka? Nikawaita hapa mbele. All of them. All of them. Walikuwa wamekuwa attacked.
Sasa jiulize, kuna uhusiano gani kati ya saa kutokutembea na nyakati za maisha ya mtu kuwa zimefungwa? Muulize jirani yako, kuna uhusiano gani? Ndio maana nakwambia ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa symbols. Nilipokuwa nakwambia make sure you know even one word from your language. Wewe unajua Mungu kwa lugha yenu anaitwaje? Nikiendaga kuhubiri kwenye any nation, hata kama wanaongea Kizungu, lazima niwaulize Mungu wa Mungu anaitwaje? Awe Mungu wa kweli au Mungu wa uongo? One day I was preaching in Botswana, wao Mungu wanamuita Modimu, if you're not mistaken. Kwa wakati wa prayers, wakati wa worship, nikasikia neno Mudimu, Mudimu, Mudimu. Mungu akaniambia that the God. Kwa when I was praying nikasema Modimu, we are here Lord, we are here Modimu. Miungu ilipigana hapo. Modimu, we are here. Sasa wewe you don't even know in your language Mungu anaitwaje? Wewe Mungu wa lugha yenu anaitwaje? So how do you pray? Lakini nyimbo za Kiingereza umezikremu, hata maneno mengine huyajui toka ukiwa mdogo, mwanzo mpaka mwisho. Praise the Lord. Kwa hiyo mgongo una uhusiano wa shingo na mabega. Na Biblia inasemaje kwa habari ya shingo? That's another subject. Lakini shortly inazungumza kwa habari hakuna nira, kifungo ambacho mtu anaweza akafungwa pasipo shingo yake kuhusishwa. Unataka kupata picha nzuri, sisi kule kijijini tulikotoka waga wanalima kwa ng'ombe na punda. Lile jembe lazima lifungwe kuanzia wapi? Sasa jua kuna watu hapo utafikia umezaliwa da, kumbe umezaliwa huko bushi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza hivi, ile nila inafungwaga wapi? Shingoni. Inapofungwa shingoni, maana yake yule ng'ombe anayelima hana maamuzi yake. Listen to me very careful. Ana nini? Maamuzi yake. Lakini lile likifano ufungwa nalo linatembea mpaka kwenye nini? Mgongo, si ndio? Mwenye maamuzi ni yule anayemcontrol, ni yule ambaye anaamua huyu aelekee mashariki, huyu aelekee magharibi. Maana yake kwa lugha nyingine, wakivamia mgongo wako, maisha yako hayawezi kuwa na maamuzi. Kule ambako you wish you could go, kule ambako unatamani uende, you'll find yourself unaishia kutamani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, today we have crisis kwenye kazi. Lakini huwezi kuniambia uko kwenye crisis ya kazi and you are sleeping at home. Huwezi kuniambia kuna crisis ya kazi, you are sleeping at home. Kila leo kuna site watu wanajenga huko. If you take a step of faith, ukaenda ukabeba simenti, ukapata 2000, ulikuwa nayo? Eh? Eh? Haukuwa nayo. Lakini ukiwa umefungwa na nila, you won't see that opportunity. Kwa sababu in this life, mimi kwenye maisha yangu ya kuhubiri, sikuwahi kupata invitation nikiwa nimekaa wakati naanza huduma. I decided kwenda vijijini. I decided kwenda vijijini. One day I even decided kwenda kwenye conference mbali, hela nikiwa sina. Naenda kwa kutembea, unashuka unapanda basi hivyo hivyo. Maana ili nauli uimake, unapambana unajifanya ni mwanafunzi, kumbe shule ushamaliza. Form 4 imeisha. Lakini nasema no, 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 I cannot sleep at home. Kwa hiyo ikanitengenezea tabia ambayo tulikuwa tuna wapangaji kwenye maeneo tofauti ya nyumba za familia. Kwa hiyo nikajua mpangaji mmoja, kuna siku naenda kwenye sherehe, nikamkuta ndo anahudumia chakula. Nikamfuata, nikamwambia naomba ukiwa unataka kutuma mtu nyama Vingunguti, send me. Kwa hiyo akinituma namwambia kilo shilingi ngapi? Ananiambia afu hii utakodi usafiri. Mie ni kodi usafiri. Ananiambia lakini sasa mama yako Baba yako anataka anakusalilisha. Nikamwambia kuna unafanya hii kazi unazalilika. Naamka saa 9, I'm going to Vingunguti. Nikifika nabeba ule mzigo. Kikubwa tu bosi asinione kwamba nimefika. Mimi na wale mateja tumeshika wapi? Kwenye mgongo. Kwa nafika I purchase. Yes, katoka kwa ajili ya nauli. So mimi nasema mimi ndo nauli yenyewe. Kwa hiyo nafanya saving. Nafanya nini? Saving. Saving zangu za sadaka. Saving zangu za vitu mbalimbali. Na nahakikisha ya kwamba nazidebit vizuri, nazihifadhi vizuri. I open my first bank account. Mimi mwenyewe. Acha kile cha benki ya posta ya kitabu tulifungua na wazazi, ya kwangu mwenyewe kupitia kuwa kwa kazi ya kibarua. With the form 4 with the form 3 education, with the form 4 education. I've been doing that. Kwa hiyo nikimfikishia nyama zake on time, nimeamka saa 9 on time. Nafika. One day akaniambia, mbona nimeambiwa ukodi usafiri? Nikamwambia mimi ndo usafiri wenyewe. Kikubwa ni bidhaa yako bwana. And then nikagundua there is a neighbor anaenda kununua madawa Samilo, nilimuona Kongo. Nikamwambia sorry, you are too, wewe uko so very busy. I'll be very faithful. Nitume. Akaniambia dawa zangu nashushaga Buguruni, nyingine Tabata. Nikamwambia don't worry. Kwa nikajua kila Tuesday na assignment ipi ya kwenda wapi. So wenzangu wakiniona wanajua this guy is running crazy. But in my mind najua kabisa I'm finding the purpose. Bwana Yesu asifiwe. Wito ulipoanza kuchemka sasa, sikuwahi kuambiwa mlango huo hapo. Kwa sababu kwenye haya maisha fursa yoyote itakayokufuata ni baada ya wewe kuifuata. One opportunity always attract many opportunities to come. Wewe unapika vitumbua, hata jirani yako wewe ambaye unamuona ni matawi ya juu, hujawahi kumsimamisha ukamwambia jirani, test this. Wewe unasema tu wenye hela zao bwana. Wenye hela zao. Unaposema wenye hela zao, uona nini? Una sabuni ya komoa. I want you to understand me somewhere, something. Ukiona in your life ufahamu wako, ufahamu ni kujua. Ufahamu, maana tafsiri ya ufahamu ni kujua. Na ufahamu ni sehemu ya mgongo. Akili ni sehemu ya mgongo. Nirudie tena. Nikamwambia let us talk a deal, sister. Like what Neema. Let us talk a deal. Tukaenda kwenye sherehe. Nipe menu, I'll be doing marketing. Kwa hiyo wakati tunatoa vyombo napita kwa watu. Naambia kama una harusi nakuja. How do you see our menu? How do you see our food? Nimevaa shati jeupe, swali nyeusi, nimechomekea. Mwambie mwenzako, the part of life. Praise the Lord. Praise the Lord. Akili, ufahamu. Let me nisomee Mithali 10. Nikuelezee kwamba akili na ufahamu iko kwenye sehemu ya mgongo. Mithali 10:13.
Hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu,
Hekima inapatikana mdomoni mwa mwenye ufahamu, sio eh?
bali fimbo hufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu.
Anasema bali fimbo ufaa kwa mgongo wake. Nataka hapa, bali fimbo ufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu. Kwa nini aseme fimbo inafaa kwa mgongo ambao hauna ufahamu? Talk to your neighbor. Kwa definition niliyotoa, ongea na jirani yako. Sasa utaka kujua pia ufahamu wa jirani yako umefungwa kwenye mgongo. Angalia hapo, unamwambia tuzungumze, anawaza mingi. Noeli njoo. Mtumishi wa Mungu njoo. Noeli rudi. Rudi. Okay. Noeli njoo. Noeli ninapomuita njoo. Sawa eh? Sawa eh? Nimemwambia Noeli ameacha microphone kwenye kiti, ameacha na iPad. Sawa eh? Ni wakati anakaa alikuwa ameegemea nini? Eh? Eh? Na kiti alikuwa amekiegemea na nini? Wakati namwambia njoo, ni kitu gani kilisababisha kiuno kikapata taarifa na mikono ikatoa? Eh?
Eh? Eh? Manake alijua kwamba anafanyaje. Kwa mpaka hapo umeelewa uhusiano wa ufahamu au ufahamu wa akili na mgongo wako. Mpaka hapo tumeelewana? Mpaka hapo tumeelewana? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? One day nikakutana na case moja ya mtu anayesumbuliwa na mgongo. Kwa hiyo hawezi akamaliza wiki kazini. Na ameshaenda everywhere to find the help. Ameenda India, wapi wapi wapi. Kwa hiyo siku akaja hapa. Wakati tunamwombea, zile evil spirits zikasema fulani alimpa mtu wa usafi ilizi 12, wakaenda wakazishonea kwenye kiti chake. Remember, he's a boss. Is a nini? Na there are very few Christian ambao before they sit watakumbuka makazini kuombea viti vyao. Muulize jirani yako, unakumbuka kuombea kiti chako? Unakumbuka kuombea kiti chako? Kwa sababu hawataki akae kwenye kile kiti. Na hii vita haipo kwenye tawi. Vita ipo kutoka head office. Kuna mtu head office anaona yule anazuia vitu pale vya kwao kupitishwa. Kwa ni lazima amngoe. Kwa akatoa instruction. Sasa mtu wa usafi anapewa milioni 5. Yeye he don't care. Kwake yeye 5 million ni mishahara yake mingapi? Kwa wakafanya lile tukio. Kwa wakati tunaomba wakasema tumeweka vitu. Yaani ilikuwa akiingia tu ofisini hivi mgongo. Listen to me. Na akikaa kwenye kile kiti anasahau kila kitu. Kwa inabidi amuombe ambaye ni msaidizi wake apitishe vitu. Maana yake katika ulimwengu wa roho wakishughulika na mgongo wako, wameshughulika na akili yako. Sababu akili ni uwezo ulioko ndani ya ufahamu. Listen to me. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kuwa na maarifa ni kuwa na ufahamu. Maana yake kwa nini akili iathiriwe na mgongo? Maana yake wanapo attack nafsi yako, wanaposhambulia nafsi yako, maana yake hawawezi wakaishambulia nafsi yako pasipo hali ya kiroho kuhusishwa. Mashambulizi yoyote ya nafsi ni lazima yahusishe hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna kiti, ukienda kwenye vikao, kuna mtu akikaa kwenye kiti fulani, unagundua kabisa maamuzi yapo kwenye kile kiti. Na kwenye kile kiti anakaa kwa njia gani? Lazima egeme kwenye mgongo. Ndio maana ukiangalia, nenda kwenye ofisi za top leaders even in our countries, angalia aina ya viti vyao vilivyo, ambapo nyuma kuna nembo ya taifa au nembo ya muhimili alionao, lazima viende straight. Maana yake ile inamaanisha ni maamuzi. Nilienda mahali fulani, I was invited kwenye kikao. Kwa tukaenda kama ofisi 4, bao wafanya biashara, viti vyao vyote vinafanana, sio kama vya kwetu vya kuenda hivi na kurudi hivi. Nikawauliza, wakaniambia according to our culture in our nation, watu wengi ambao wakivuka level fulani hivi, hizi ndo aina ya viti wanavyokalia. It is symbolic of wealth, ni alama ya utajiri. Lakini kitu gani kinachomkalisha kwenye iko kiti? Ni mgongo. Ndio maana mtu yoyote ambaye ameshambuliwa mgongo wake, all the time utamkuta amelala. Sasa nisikilize, kuna mtu ambaye mgongo umeshashambuliwa tayari kwenye ulimwengu wa roho, unasubiria anapofika kwenye level, kiwango fulani, ndo mgongo unamuuma. Na kuna wale ambao tayari wako kwenye hii attack.
Ufahamu wako. Mbona hapa anasema anapozungumza kwa habari ya huu mgongo hapa, anasema Biblia inasema bali fimbo ufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu. Maana yake fimbo ni ataka ambayo siku zote hutumika katika kuadhibu mgongo wa mtu ili ufahamu wake uharibiwe, ili uchumi wake uharibiwe. Now I want to try to bring before you today your financial breakthrough, your financial breakthrough. Upenyo wako wa kiuchumi una mahusiano makubwa na mgongo wako. Huu mkono wako ambao ni alama ya utajiri na heshima unategemea sapoti yote kutoka kwenye mgongo wako. Are we in agreement? Mwambie jirani yako nilichokizungumza ili asisahau. Nishati mojawapo ya kwenye mgongo inaitwa kundarini, ambayo inamaanisha nishati inayokaa sehemu ya chini ya mgongo na kwamba mara moja huinuka juu ya mgongo na husababisha kuamka kiroho. Nishati, energy. Okay. Maandiko anasema yule kuhani Elkana sasa alikuwa amekaa kwenye kiti, anakuja kuambiwa sanduku la agano limechukuliwa. Amekaa kwenye nini? Kwenye nini? Alipoambiwa sanduku la agano, nitafutie hiyo scripture. Alipoambiwa sanduku la agano limechukuliwa, maandiko anasemaje? Akakata roho. Kwa nini alikata roho? Alipoambiwa sanduku limechukuliwa, ile hofu ambayo inakaa kwenye sehemu fulani ambayo kuna nishati kwenye mgongo, ile hofu ikapanda, ikamtengenezea hasira, akakata roho. Anaambiwa sanduku limechukuliwa na Israeli wamepigwa, na yeye ndio kuhani, na makosa yalifanyika kwa watoto wake. Anapopewa hiyo taarifa, madhara yanakuja kwenye mgongo. Ndio maana kuna watu wengine siku iliyopata taarifa mbaya ndio siku ambayo mgongo kaanza kusumbua. Na mambo ya kiroho siku zote yanaweza yasianze wakati huo huo, yakawa nasubiria tukio, kwa sababu ulimwengu wa roho unaendesha matukio. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Don't worry, don't worry, tutafika. Ila nataka uelewe. Ukielewa hata tukisema to the mighty name of Jesus. Okay. Serikali inasemaga kuna kiinua mgongo. Kuna kiinua ambaye hajaajiliwa na kiinua cha mgongo. Eh? Lakini kila taasisi au kila ofisi na taratibu zake. Ofisi nyingine kiinua mgongo wanafanyaje? Wanasema hii ni fedha ya kujikimu baada ya nini? Ya kustaafu. Maana yake hayuko kazini, lakini alitengeneza uchumi kwenye ile kazi. Alifanya kazi kwenye ile ofisi. Kwa ofisi nyingine wanachukua ule mshahara wako labda wa kipindi fulani, alafu wanazidisha na miaka ambayo haitakiwi kupungua miaka 10, alafu wanasema hiki ni kiinua mgongo chako. Tafsiri ya kiinua mgongo maana yake ni fedha ya kujikimu. Wanaamini umestaafu, hauwezi tena kwenda kufanya kazi, kwa lazima wainue mgongo wako. Sasa unafikiri hawa serikali wakati wanasema kiinua mgongo, maana yake ni lazima hii tafsiri aliyoitoa ni lazima ili reflect na mambo ya kiroho. Ndio maana nawaambia everything in this world depend with the spirit. Chochote kwenye hii dunia inategemea na mambo ya kiroho yakoje. One day I was somewhere, nikaona kwenye ile nchi kuna aina fulani ya urembo kwenye madirisha upo. Alafu kuna sasa nikaanza kujiuliza kwa nini? Nikamuuliza mtu mmoja, akaniambia hii ni symbolic ya ufalme fulani. Nikasema, hey God, in my country watu wanafanya decoration and yet they don't know spiritually ina maana gani?
Naambia tu, ili kuna kadeko nimekaona, ngoja tukaweke nyumbani kwako. Kumbe mzimu wa kwenu unasema wewe sasa siwezi kufanya mila, unatupotezea rama. Ngoja sasa unapokaa sasa uweke kaulembo ambako sisi katakuwa kanatupa taarifa. That's why in everything before you do, chochote kama hujafanya, ask God. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna siku nilikapenda karaba fulani. Sasa nataka kukalipia karoka na shindano. And then nikasema ngoja niwaulize huyu. Jamaa akaniambia, our manager is very good kwenye kuelezea brand. Aliponielezea maana ile brand, nikamwambia thank you a lot. Nikasema Mungu, ina maana ningekuwa nafanya kuja kanisani nasema haleluya na alama yangu, kumbe ile alama inanipiga mgongo wangu tu. Praise the Lord. Mpe jirani yako, miezi 6 hii jipange kuishi kiroho. Kwa hiyo anakufa kwa sababu kuna hasira ilipelekwa. Lakini hapa kwa nini aseme kuna fimbo ambazo zinaenda kwenye mgongo? Zaburi 129 mstari wa kwanza na wa pili.
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israel na aseme sasa.
Anasema mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israel na aseme sasa. Nilikwambia hizi ataki za mgongo, they need a journey. Mashambulizi yote ya mgongo waga yanahitaji safari ya kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza.
Anasema mara nyingi wamenishambulia toka ujana wangu, lakini hawakuniweza. Endelea.
Mstari wa 3. Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifuo yao.
Okay. Biblia inasema wakulima wamelima mgongoni mwangu. Imagine Biblia inasema hivi, wakulima wamelima mgongoni mwangu. Yaani pata picha, umelala usiku, alafu kwenye mgongo wako wanakuja wanalima. Umelala usiku, during night hours umelala, alafu uvelala wao wamekuja wamelima mgongo. Au umekaa ofisini, wao wamekuja wamelima mgongo. Kulima mgongo maana yake wanageuza mgongo kuwa kitega uchumi chao. Maana hakuna mkulima ambaye analima akiwa hana matarajio ya kuwa na matokeo. Karamasanda. Kwa hiyo anaposema wamelima kwenye mgongo wangu, maana yake kwenye huo mgongo kuna kitu ambacho wanakifanya, na kwako wewe wanaacha negative energy, wanaacha nguvu iliyo mbaya, na wao wanachukua positive energy, wanachukua nishati iliyo nzuri, wanakuachia nishati iliyo mbaya. Watu wengi ambao wamefungwa kwenye eneo la uchumi wao kupiga hatua, watu wengi ambao uchumi wao hauinuki sawasawa na kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yao. Watu wengi wa namna hiyo, kuna watu ambao wamelima kwenye mgongo wako. Ni aidha kuna mtu alijua baada ya muda fulani uchumi wako utainuka, utaenda mbali. Kwa anajua kama uchumi wake utainuka, tukamshambulia wapi? Tukamshambulia wapi? Wacha tukashambulie kwenye mgongo. Kwa watakuja kwenye mgongo wako, wanaweza kukugeuza ukawa kiti chao cha wachawi, wanaweza kukugeuza ukawa ndiyo lifti ya kuinua watu wengine wapande, alafu wewe maisha yako hayapandi. Majority wanaoteseka kuinuka kwenye maisha yao, asili ya matatizo mengi yalianzia kwenye mgongo. Huyu anasema wanalima kwenye mgongo, maana yake wanachukua jembe kwenye ulimwengu wa roho, wanalima hilo shamba. Kama wanaweza wakakugeuza wewe kuwa shamba, maana yake udongo wako wewe una rutuba wa mazao kumea.
wa mazao kuonekanika. Today I'm very angry. Today I'm very angry juu ya watu ambao milio na hasira, na hasira nilionayo sio mbaya, ni hasira ya watu wengi ambao maisha yao hayainuki kwa sababu wanakandamizwa kwenye mgongo. I don't care ni nani aliyekutesa. I don't care ni nani aliyeshambulia huo mgongo, lakini assignment tulionayo leo ni juu ya watu ambao migongo yao imekandamizwa. With the voice of authority, with the voice of authority, they have to go. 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 In the mighty name of Jesus. My God, you are busy doing business. Uko busy kufanya biashara. Wakati mwingine unatamani uamke mapema uende kazini, kumbe wameushikilia mgongo kwenye kitanda. Wanasema huyu tumshambulie kwenye hours, tumshambulie kwenye masaa ya kufanya kazi. Unajikuta siku ambazo kuna jambo jema lingezaliwa, ndio siku najikuta hata hamu ya kwenda ofisini hamna. Kumbe wao wamelima kwenye mgongo. Nisikilize, mahali popote wakilima shamba lazima watengeneze mifereji ambayo itapeleka maji. Hapo anasema kwenye Biblia wakaweka na mfua mirefu. Maana ya neno nini? Mfua, eh? Mifua. Mifua, mfua. Eh? Eh? Mifuo. Wanasema wakaweka na mifuo mirefu. Nini maana ya kuweka mifuo mirefu? Mifuo mirefu waga ni mifereji membamba sana ambayo inatengenezwa kuelekea kwenye shamba ili iweze kupeleka maji. Maana yake hawajaishia tu kulima kwenye mgongo, bali wameamua pia kutengeneza mifereji membamba sana ili maji yasikatike kwenye huo mgongo. Imagine you are here, kila siku na struggle kwa habari ya fedha. Imagine you are here, una watoto wako hawana kazi mpaka leo. Imagine you are here, mwaka na mwaka unafanya kazi, hakuna chochote kinachobaki. Kumbe wao wametengeneza kitu kinachoitwa mifereji membamba ambayo imekaa kwenye mgongo ili kuzuia usikae kwenye nafasi. No, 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 no. We cannot allow anymore. Hatuwezi tukaruhusu tena hii tabia. Ni lazima mifereji yao iondoke ili mgongo wako uwe sawa. This is the reason before I speak the word of commanding. This is the reason Yesu Kristo alipigwa na mijeredi, na ile mijeredi aliyopigwa nayo kwenye mgongo ilikuwa inatengeneza mifereji midogo midogo. Walimpiga kwanza Yesu kwenye mgongo, alafu ndo akapeleka kusulubiwa. Kwa nini walipiga kwenye mgongo? Walikuwa wanapiga nafasi ya utawala wa Yesu. Kuna watu ambao wamepigwa hapa kwenye utawala wa kifedha. Wherever you are, wherever you are, popote waleteni tumbele, hata yule wa nje aletwe ndani. Popote ambako wamepiga mgongo wako kwa mifereji, popote ambako wamepiga huo mgongo, popote ambako wameshambulia huo mgongo, wakaweka njia zao, they have to go, they have to go, they have to go in the mighty name of Jesus. As I speak right now, as I speak right now, kuna watu maofisini waga wainuki. Wajiuliza, kwa nini siinuki? Kwa nini mimi siinuki ofisini kwangu? Mimi nafanya sana kazi, kwa nini siinuki? Wao kwa yule mganga wa kienyeji wanasema tumeshika huu mgongo. Kwa hiyo kadri wanapoona unastuka ya kwamba kwa nini hauinuki, wanaongeza fimbo kwenye mgongo wako.
Wanaongeza mijeredi kwenye mgongo yako ili waweze kukuzuia. I speak today in the mighty name of Jesus. I commanding today in the mighty name of Jesus. Waliozuiliwa kuinuka, waliozuiliwa kuinuka, leo lazima wainuke. Inuka hapo. Yesu akaenda kwenye ile nyumba akasema tarita kumi, tarita kumi. Na mimi nasema tarita kumi leo. Yesu alipoenda kwenye ile nyumba akasema tarita kumi, akasema kijana inuka, kijana inuka. Kuna mahali umekandamizwa ili usiweze kuinuka, but today in the mighty name of Jesus, naita wale mabreadwinner, wabeba mkate wa familia, wabeba uchumi wa familia ambao migongo yao imezuiliwa, leo na waachiliwe, leo na waachiliwe, leo na waachiliwe, leo na waachiliwe, leo na waachiliwe. Wasaidiwa wabeba mkate wa familia. What I'm preaching very serious. Tuna approach miezi 6. Tutawafanyia kazi watu mpaka lini? What is the benefit of you being a human being? Benefit mojawapo ya kuwa mwanadamu ni uungu wa ongezeko kuwepo kwenye maisha yako. There's no need of me to be a human being, and yet my things are not moving. Yet my things are not moving. Let me tell you something. Kuna saa vitu haviendi, ni Mungu anatutayarisha. Ila kuna saa vitu haviendi, wametufunga somewhere. Na mimi nawafuata huko huko walipotufunga. Na mimi nawafuata huko huko walipotufunga. In the mighty name of Jesus. Naita wazaliwa wa katikati hapa. Naita wazaliwa wa katikati hapa. Naita watoto wa katikati waliobeba majibu ya familia. Watoto wa katikati, watoto wa katikati. Hawa sio wa kwanza kuzaliwa wala sio wa mwisho, lakini migongo yao imezuiliwa. Naitaka hiyo migongo, naitaka hiyo migongo. Fimbo yoyote iwe ni mkia wa tai. Mungu ananiambia wengine migongo yao kwenye familia wanaotoka waga inapigwa na mna fimbo ya mkia wa tai. Pamoja huko Dar es Salaam, pamoja huko mahali ulipo, lakini damu yako ipo kwenye kiti cha mganga. Nisikilize we mganga, your time has already expired. Listen to me, witch raba la mama masakaba ramama masakaba. Ninaita wazaliwa wa katikati tena, hawa wamebeba shauri la Mungu aliye hai, wanashambuliwa kwenye uchumi wao kupitia mgongo, na amebeba kusudi la Mungu. Ethos, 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 ethos. Whatever they are, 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 whatever they are. Wanajua utakuja kuwa kiongozi mkubwa, wanajua utakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Wanasema okay, huyu ili tushike hela zake, wacha tushambulie mgongo. Na kuna mtu mgongo wako ulipata association kupitia tumbo la uzazi la mama yako. Mama yako alipobeba tu mimba yako, ndipo shida yake ya mgongo ikaanza. Kwa hiyo wakahamisha ile shida mpaka kwako, wakahamisha ile shida ya mgongo mpaka kwako. Hawa wako watatu, hawa wako watatu. Before I do the mass prayer, hawa wako watatu hawa ambao wamerisi shida ya mgongo kutoka kwa mama zao, kutoka kwa mama zao, lakini wamebeba shauri la Mungu. Hawa ni manabii wa Bwana, wanatakiwa wasimame waseme, Bwana wa majeshi asema hivi, uchumi wa familia ni huu. Bwana wa majeshi asema hivi, uchumi wa nyumbani kwetu ni huu. Lakini wameshika mgongo, wameshika mgongo. I set them free, I set them free, I set them free. Loose, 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 loose.
I'm so hungry today. Kuna watu wana uwezo mkubwa, lakini kuna watu wameshika fimbo zao na wameshapiga. Wale watu hawana haja ya kuja tena kwako nyumbani usiku wa kuroge. Wale watu kila wanapoinua tu ile fimbo wakaipiga mahali popote, unaanguka, hauinuki tena. Kwa hiyo umefika mahali umepambana kumlilia Mungu, fursa zinatokea, ila hauwezi ukainuka kutoka kwenye hiyo fursa ambayo upo. Hii ni statement ya ukombozi. Watu kwenye ukombozi wafunguliwagi na maneno mengi. Nyerere alipofuata uhuru wa Tanganyika aliwaambia Waingereza, give us our freedom, give us our freedom. Na mimi nasema, I stand for your freedom today. I stand for your freedom today. Allow me now to stand for your freedom. Allow me now to stand for your freedom. Allow me now to stand for your freedom. Allow me now. Allow me now. Allow me now to stand for your freedom. Allow me as a father. Allow me as a pastor. Allow me as a priest. Allow me as a priest. Allow me as a priest. Allow me as a priest to stand for your freedom. Where is your freedom? Where is your financial freedom? Where is your freedom? Where is your freedom? Where is your freedom financial? Allow me today. Allow me today. Allow me today. Kama Baba Sanda Rabaya. Allow me today. 6 months is the journey. Miezi 6 ni safari. You need money. You need money. You need God to bless you with money. You need to sit kwenye nafasi. Kuna watu ambao vita yao wanajua huyu fursa tayari. Watu wameahidi kukupa mtaji wa biashara. Watu wameahidi kukukumbuka kazini. Lakini inapofika sasa ndipo mtu mmoja ataje jina lako. Ndipo inapofika wakati wanakusahau. Kwa nini wanakusahau? Kuna watu wameushika huo mgongo. Kila ambaye waga anasaurika, kila ambaye waga anasaurika, wanaosaurika kwenye biashara, wanaosaurika kwenye kazi. In the mighty name of Jesus, allow me to set you free today. Allow me to set you free today. In the mighty name of Jesus. Before we hold our offering, kuna watu watano hapa. Kuna watu watano hapa. The question you have, when my situation will change. The question you have, when my situation will change. Mungu akileta revelation is a sign of deliverance. Is a sign of healing. Mungu anapoachilia neno is a sign, is a sign, is a sign ya Mungu kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Saidia hata huyu mgongo wake unamsumbua, inaonekana hapa. Is a sign. Kwa nini wanakusahau watu? Kwa nini mtu anakupa ahadi anaisahau? Huyo mtu anakuwa ameweka nini kwenye ufahamu? Kwenye ulimwengu wa roho wanasema no. Kwa nini huyu akumbukwe kwenye hii miezi 6? Wacha tukashambulie ufahamu wake. Ndio maana watu wengi ambao hawana utulivu hawawezi wakakaa kwenye ofisi moja kwa muda mrefu. Hawawezi wakakaa kwenye biashara ya aina moja kwa muda mrefu. Ni kwa sababu migongo yao imeshikwa. Nakwambia mgongo wako ukishikwa hauwezi ukaolewa na yule ambaye Mungu amemtengeneza ili uambatane naye na uchumi wenu ubadilike. Hata wale ambao wamefungwa kwenye eneo la ndoa kupitia migongo, they have to be free today. They have to be free today. Lazima waachiliwe leo. Lazima waachiliwe leo. Umeomba sana juu ya ndoa, Ukishika kidole cha pete, mimi sishiki kidole chako cha pete leo. Nazungumza na huo mgongo. Wanajua ukiolewa utazaa mtumishi wa Mungu, na Mungu ana haja na mtumishi aliyeko kwenye tumbo lako. Ninaita watumishi wa Mungu waliofichwa kwenye migongo ya mama zao, ya mama zao. Haujaolewa ndio, una maumivu ndio, wamekushika kwenye mgongo. I want your back. I want your back to be free in the mighty name of Jesus. Kuna mtu wakati anazaliwa, listen to me. Nimekuwa nikiongea hii since last month. Fursa za mtu hazitengenezwi katikati ya safari au katika robo ya safari. Fursa ya maisha ya mtu inatengenezwa mwanzoni mwa safari. What you are doing today, kuna watu ndio fursa zao zinatengenezwa kwa ajili ya mwaka huu uliobakia. Kuna watu wakati wanazaliwa, wale wakunga walipokutoa, kwa sababu walikuwa chini ya ile network ya uchawi, walikugonga kwenye mgongo wako. Kwa shida yako ya mgongo iko toka ukiwa una dakika chache baada ya kuzaliwa. Wakati wanataka ulie ili wajue uko hai, walikupiga na kwenye mgongo. I command you right now in the mighty name of Jesus. Hao waliofanyiwa hivyo wakiwa wanazaliwa, ndio hao, ndio hao, ndio hao. They have to be free. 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 They have to be free in the mighty name of Jesus. Unaweza ukajiona, bwana, maisha yangu mimi ni ya chini, mgongo wangu hauwezi wakagusa. But that is according to a perception. Mungu hutangaza mwanzo, mwisho mwanzoni. Maana yake any opportunities hazitegemei mwisho wa safari. Mwisho wa safari kunategemea mwanzo. Kuna watu mwanzoni mwa safari mijeledi ilipigwa, mianya ikatengenezeka. Ndio maana kwenye maisha yako ni rahisi ukaona njia za kutengeneza fedha, lakini ni ngumu hizo njia za kutengeneza fedha zikatengeneza fedha kwa ajili yako. Unaweza ukaona mwanya wa biashara, lakini hata ukafanya hiyo biashara, bado hiyo biashara, watch this, watch this, watch this, bado hiyo biashara ikawa haina majibu kwa ajili yako. Kuna watu wanatokea familia za kichifu hapa. Kuna watu wanatokea familia za kichifu hapa. Na kwenye hizo familia za kichifu, kati ya agano lililokuwepo ni kuwekewa alama kwenye mgongo, na hiyo alama ndiyo inayokutesa. Hao wanaotokea familia za kichifu, hao wanaotokea familia za kichifu, hao lazima waachiliwe, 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 waachiliwe. I take my father, rabasakata ritarata tata tata. Ninajua hii vita si nyepesi, lakini tunaweza katika yeye anayetutia nguvu. We are here today to be free. We are here today to be free. We are here today to be free. Kwa nini mtu mwingine ukimwelekeza kitu yeye akienda anafanikiwa, lakini wewe ukifanya hakuna kinachoenda? Kwa nini mtu ukimwelekeza katafute biashara pale, yeye akienda anafanikiwa, katafute kazi pale, yeye akienda anapenya? Kwa nini wewe haufanikiwi? Hawataki ukae kwenye kiti, hawataki ukae kwenye kiti, hawataki ukae kwenye kiti. In the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ameshikiliwa asikae kwenye kiti, lazima wakuachie sasa, lazima wakuachie sasa, in the mighty name of Jesus. The reason of today's service is God to uplift you. Lakini lazima mgongo ukae sawa.
Kabla tujasimama, kuna watu hiyo mifereji mfuo iliyowekwa kwenye migongo imetengeneza njia ya nyoka ambaye ndo Mungu wa hiyo familia kuwa anatambaa kwenye huo mgongo. Kwa kuna saa mgongo wako waga unawaka sana moto. Nyoka akikugusa tu huo mgongo waga unawaka sana moto. Ninaita wale ambao migongo yao waga inawaka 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 moto. Ninaita wale ambao migongo yao inawaka moto. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come out, come out, come out, come out. Mlioko kwenye viti tu. Hawa mbele muangalie hivi. Take your offering. Una fungu lako la 10. Sadaka yako ya shukrani. Ishike. Sasa simama chao. Mungu awaweke huru hao ambao wako hapa mbele. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shika mkono wako, shika sadaka kwenye mkono wako wa kushoto. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu wenye sadaka. Nyosha mkono wako juu wenye sadaka. Wakati tunaomba, nimesikia this thing very clear. Kuna watu ambao migongo yao imetumika kuwa lift ya kupandisha wengine. Kuna watu ambao migongo yao imetumika kuwa lift. Nyosha mkono wako juu. The power of God is everywhere. The power of God is everywhere. Nyosha mkono wako juu vizuri kabisa. Nyosha mkono wako vizuri kabisa. Tukiwa kwenye maombi namna hii, everything just obey it. Is for your own deliverance. Kuna watu ambao migongo yao, maisha yao yametumika kuwa lift ya kuinua wengine, lakini wao maisha yao hayainuki. Na sababu ya wao kutumika kuinua watu wengine, raha ya kuinua watu na wewe maisha yako yainuke. Raha ya kuinua wengine, maisha yako na wewe yainuke. Yainuke. Kwa walichokifanya, wameataki mgongo wako ili maisha yako yasiinuke. Wameataki mgongo wako ili maisha yako yasiinuke. Ninaita wale ambao, iwe ni vijana wa kiume, iwe ni wanaume, iwe ni mabinti, iwe ni wanawake, ambao wametumika kuwa ngazi ya lifti ya kuinua wengine, wametumika kuwa backlift, wametumika kuwa backlift, wametumika kuwa backlift, wametumika kuwa backlift, wametumika kuwa backlift ya kuinua wengine. Wao maisha yao yameshuka, wao maisha yao yameshuka. Waachiliwe sasa in the mighty name of Jesus. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyosha huo mkono juu, lazima watu waachie. Hatuwezi kuwa tunaendelea kuwafanyia kazi kila siku. Wao wamekaa kwa wale waganga wanafanikiwa tu. Naanza na mambo ya kiganga hapa. Sema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa hapatakuwepo na uchawi wala uganga. Tamka kwa kumaanisha. Mimi najua hii ni vita. I disconnect you now.
Na kila evil influence from your family, network yoyote, signal yoyote ambao wanaipata muda huu, iwe ni kwa ajili ya kukuachia wewe, sio kwa ajili ya kuharibu utulivu wako kwenye ibada. In the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila alama ambayo imeachiliwa na uganga, ambayo imeachiliwa na uganga, kila alama iliyoachiliwa na uganga katika mgongo wangu, iwe walimwaga maji maiti, iwe walimwaga maji maiti, iwe walimwaga maji maiti, iwe walimwaga maji maiti katika mgongo wangu, hayo maji maiti yakapita kwenye ile mifereji walioweka kwenye mgongo wangu, kila uhalali wao, kila uhalali wao, kila uhalali wao, kila uhalali wao, kila uhalali wao kwenye mgongo wangu, kila uhalali wao kwenye mgongo wangu, ile shingo iliyokamatwa, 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 ile shingo iliyokamatwa. Sema ule mgongo wangu ambao wameweka mifereji, wanatumia hiyo mifereji kupitisha maji ya uharibifu kwenye mgongo wangu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, huu mgongo wangu leo na uachiliwe, na uachiliwe, na uachiliwe, na uachiliwe, na uachiliwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ule utawala, utawala wa kiti, utawala wa kiti ambao umenifunga katika utayari kwenye eneo la uchumi, nimenyosha mkono wangu wa kushoto juu, ni ishara ya utajiri na heshima, ni ishara ya utajiri na heshima. Ule mgongo wangu kwenye eneo la uchumi, waachie leo, waachie leo, waachie leo, waachie leo, waachie leo kwa jina la Yesu. Sema mahali popote waliposhika mgongo wangu na alama yao wameiacha kwenye mgongo, damu ya Yesu kagua sasa. Wengine ni nyota yako walipoiona wakafunga mgongo. Wengine karibia watu wote wakubwa kwenye familia wanatumia mgongo wako kupanda. Kwenye ulimwengu wa roho waliambiwa huyu fulani ndo ana hiyo nguvu, kwa hiyo acha tumtumie huyu huyu. Yaani wewe ndio umebeba network yao, lakini wewe maisha yako yanakufa. Kutwa anazunguka kwa waganga ili wakufunge. Kutwa anazunguka kwa waganga ili wakushikilie. Wamefunga huo mgongo, wamefunga huo mgongo, wamefunga huo mgongo, wamefunga huo mgongo, na hayo mabega, na hayo mabega yameshikwa, na hayo mabega yameshikwa. Hiyo sadaka uliyoinua ibebe madai ya ukombozi, ibebe uhuru wako, uhuru wako, uhuru wako, uhuru wako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tamka tatizo lako kubwa ulilonalo kwenye fedha. Unapotamka nguvu za Mungu zinakuja hapa. Tamka one of the problem ulionayo kwenye eneo lako la fedha. Tamka one of the problem ulionayo kwenye eneo lako la fedha. Tamka one of the problem ulionayo kwenye eneo lako la fedha. Tamka one of the problem ulionayo kwenye eneo lako la fedha. Tamka one of the problem. Tamka, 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 tamka. Tamka, tamka, tamka. Yule baba yake na yule mtoto alikuwa ni kamanda mkuu, lakini mtoto wake alikuwa amekufa. Pesa zake hazikuweza kuinua maisha ya mtoto wake. Nafasi yake haikuweza kuinua. Na watu wakacheka kabisa. Wakasema huyu mtoto amekufa, Yesu utamuinuaje? Kuna watu hawaamini kama uchumi wako unaweza ukainuka. Unaposema hilo eneo, Kamba za mauti zinaondoka kwenye uchumi wako. Unapotangaza hilo eneo, waliokaa muda mrefu bila kazi, kazi zinaachiliwa. Unapotangaza juu ya hilo eneo, wasiokuwa na kazi, kazi zinaachiliwa. Wasiokuwa na mitaji ya biashara, mitaji inaachiliwa. Wasiokuwa na kazi, kazi zinaachiliwa, zinaachiliwa. Mgongo unaachiliwa. In the mighty name of Jesus. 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 Wale ambao uchumi wao unakufa, uchumi unaachiliwa. Unapotamka, unapotamka, sema kwa jina la Yesu. Listen to me. Hauwezi ukatamka kwa kunongoneza. Ni sana mimi niseme kwa jina la Yesu wafunguliwe. No. Use the voice of commanding. Nataka mtutumie voice of commanding. Unapotumia voice of commanding, even the spirit is going. Listen to me, when you come to the church, make sure everything is concerning you. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Haijatosha. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu. Kwa nguvu tena. Kwa nguvu tena. Kwa nguvu tena. Aya, cast out. Toa kile kitu kimoja kinachotesa uchumi wako. Toa kile kitu kimoja kinachotesa uchumi wako. Ni roho za madeni, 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 roho za madeni. Mimi nitapita kuombea. Wakati mama hapa na Noeli wanafanya maombezi, nitapita kuweka mkono juu yako. Hebu tamka kile kitu chako kimoja. Tamka kile kitu chako kimoja. Tamka kile kitu chako kimoja. They have to leave you, they have to leave you, they have to leave you. Lazima waachie kwa kitu kimoja. Lazima waachie kwa kitu kimoja. Mwezi wa 8 lazima kiachiliwe. Mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Lazima waachie, lazima waachie. Lazima waachie, lazima waachie. Lazima waachie, lazima waachie. Lazima waachie, lazima waachie. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lazima waachie, lazima waachie. Lazima waachie, lazima waachie. Ni eneo gani? Nitapita very quick. Quick. Kwa asas, wekeni mstari vizuri.
Kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuombea kila kitu ambacho unatamani leo hii Mungu akufungua. Endelea kuomba. Kama ni madeni, kemea, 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 kemea. Amuru hayo madeni akuachie. Amuru hayo madeni akuachie. Amuru hayo madeni akuachie. Amuru hayo madeni akuachie. Niweke mic vizuri. Amuru hayo madeni akuachie sasa. Amuru, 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 command, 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 command. Command hayo madeni akuachie sasa. Command hayo madeni akuachie sasa. Au tena miezi 6 na madeni tena. Command, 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 command. Command hayo madeni yakuachie. Hautaenda mwezi wa 7 na madeni, hautaenda mwezi wa 8 na madeni, hautaendelea mwezi wa 9 na madeni. Amuru madeni yakuachie, yakuachie sasa, yakuachie sasa, yakuachie sasa, yakuachie sasa. Command, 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 command. Hilo eneo ambalo unatamani kuona freedom. Command, command, command. Amuru akuachie, amuru akuachie. Waachie uchumi wako sasa, waachie uchumi wako sasa, waachie uchumi wako sasa. Command, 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 command. Waachie uchumi wako, waachie uchumi wako sasa. Mwambie achie uchumi wako. Huyo babu aliyokaa kwenye mgongo anashikilia uchumi wako, mwambie achie uchumi wako, achie uchumi wako sasa, achie uchumi wako sasa, achie uchumi wako sasa. Huyo babu aliyoketi kwenye mgongo, mwambie achie uchumi wako, achie uchumi wako sasa, achie uchumi wako sasa. Command, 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 command. Mwambie huyo babu atoke, atoke kwenye mgongo wako. Achie, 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 achie. Achie mgongo wako sasa. Achie mgongo wako sasa. Achie mgongo wako sasa. Wengine wameambia ni vipingili vya mgongo, lakini huyo ni pepo amekaa. Huyo ni pepo amekaa kwenye hivyo vipingili vya mgongo. Command, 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 command. Sio changamoto ya vipingili. Huyo ni pepo amekaa hapo. Huyo ni pepo amekaa hapo. Mwamuru aondoke, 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 aondoke. Aondoke kwenye mgongo wako. Wengine hamtakiwi Kuwa na vigezo uchumi, hamtakiwi kuwa na vigezo uchumi. Mwambie aondoke, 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 aondoke. Huyo babu aliyoketi anasema ni babu wa ukoo, hautakiwi kutoka kwenye kiti cha ukoo. Ndio maana una breakthrough ya uchumi. Command, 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 command. Command, atoka kwenye mgongo sasa. Atoka kwenye mgongo sasa. Atoka kwenye mgongo sasa. Umeota unatembea na fimbo. Ndio huyo babu anataka utembee na fimbo. Ndio maana kila ukilala unaota kuna babu anakupa fimbo. Kuna babu anakupa fimbo. Maana anataka utembee na fimbo. Command, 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 command. Command huyo babu akuachie. Huyo babu aliyoshikilia, huyo baba aliyoshikilia uchumi wako achie. Achie leo hii, achie. Achie uchumi wako leo hii, leo lazima achie. Huyo babu achie uchumi wako leo. Huyo babu leo tumeenda kwa babu kwanza. Leo tuko upande wa baba kwanza. Huyo chifu aliyoketi anasema anatakiwa ushike fimbo. Anatakiwa urithi fimbo. Unatakiwa urithi fimbo ya ukoo. Mwambie kuachie sasa. Achie uchumi wako sasa. Achie uchumi wako sasa. Achie uchumi wako sasa. Huyo babu wa ukoo achie uchumi wako. Command, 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 command. Command, atoka kwenye kiti chako. Atoka kwenye nafasi sasa. Atoka kwenye hicho kiti. Atoka kwenye hicho.
Sema uwaambie watu waweke mkono wao kulia kwenye mgongo wakati wanapita.
Omba, omba, omba. Eka mkono wako kulia kwenye mgongo wako. Wakati baba anapita atakugusa, hiyo breakthrough ya mgongo itaachia. Wakati naomba, eka mkono wako kwenye mgongo. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Mwambie leo babu, nimekuja kuchukua uchumi wangu. Nimekuja kuchukua uchumi wangu. Leo nimekuja kuchukua uchumi wangu. Lakini pia nimekuja kuchukua nafasi yangu. Mwambie achie nafasi yako. Achie nafasi yako ya uchumi. Achie nafasi yako kazini. Achie promotion yako. Achie promotion yako. I want you to pray, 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 pray. Hata ile nafasi ya biashara yako ameshikilia. Ndio maana biashara yako haisogei. Ndio maana biashara yako haisogei. Ndio maana biashara yako haisogei. Ni miezi 6 sasa lakini nothing is moving. Command huyo babu atoke. Atoke kwenye nafasi yako ya biashara ambayo ina breakthrough. Aachie biashara yako sasa. Aachie biashara yako sasa. Aachie biashara yako sasa. Ndio maana unashindwa kuwa na fungu la 10. Unashindwa kumtolea Mungu fungu la 10 kwa sababu ameshikilia uchumi wako. Ameshikilia uchumi wako. Anasema anatakiwa utoe sadaka kwenye madhabahu za kwenu. Anasema anatakiwa utoe sadaka kwenye madhabahu za kwenu. Mwambie achie uchumi wako. Achie uchumi wako sasa. Achie biashara yako sasa. Achie kampuni yako sasa. Achie nafasi yako ya kazi sasa. Command, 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 command. Anasema lazima ukemee. Anasema hawa lazima ukemee. Ndio maana Yesu akasema command them to leave you. Command them to leave you. Maana yake haondoki bila command. Hataondoka bila command. Ndio maana lazima uamuru aondoke. Waambie aondoke. Huyo baba ni wakati wako wa kuangaza. Waambie achia uchumi wako. Ni wakati wa uchumi wako kuangaza. Waambie huyo baba achia uchumi wako. Command, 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 command. Command, hautaketi kwenye hicho kiti cha uchifu. Hautaketi, wakati wako wa kuangaza ni sasa. Maana yake wakati wa uchumi wako kuangaza ni sasa. Waambie achie, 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 achie. Achie nafasi yako sasa. Achie nafasi yako sasa. Achie nafasi yako sasa. Achie nafasi yako sasa. Ni wakati wa uchumi wako kutawala sasa. Ni wakati wa kampuni yako kutawala sasa. Waambie atoke kwenye hiyo kampuni. Atoke kwenye promotion yako. Achie kampuni yako. Huyo babu atoke sasa. Huyo babu achie sasa. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Wengine ni vichomi vinapita kwenye migongo yenu. Wengine ni tabia vichomi kupita kwenye mgongo. Ukikaa kazini ni vichomi. Ukikaa kwenye biashara ni vichomi. Waambie huyo baba aondoke, aondoke, aondoke. Aondoke na vichomi vyake. Aondoke na hivyo vichomi vyake. Aondoke na hivyo vichomi. Mwambie aondoke. Command, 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 command. Command aondoke. Hivyo vichomi aondoke navyo. Hivyo vichomi aondoke navyo. Hivyo vichomi aondoke navyo. Mwambie huyo babu atoke. Bado tuko kwenye kiti cha babu, bado tuko kwenye kiti cha babu, bado tuko kwenye kiti cha babu ambaye anashikilia uchumi, ambaye ni mbegu ya ukoo. Anasema ni mbegu yake, anasema wewe ni damu yake, lazima uendeleze vya ukoo. Mwambie leo ni mwisho. Komanda, ondoke katika maisha yako. Achia uchumi wako sasa, achia uchumi wako sasa, achia uchumi wako sasa, achia fungu lako la 10, achia fungu lako la 10, achia fungu lako la 10, achia sadaka yako, achia sadaka yako, achia pana yako. Command, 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 command. Huyo babu anaokupa vichome kazini, Kila ukienda kazini ni vichomi. Kila ukikaa kwenye biashara ni vichomi. Unashindwa kufanya kazi ni vichomi. Ukikaa ni vichomi vinauma. Wanasema ni mikuki, lazima urudi. Lazima urudi vijijini. Waambie achia, achia, achia mgongo wako. Achia mgongo wako sasa. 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 Atoke kwenye mabega sasa. Atoe nira yake sasa. Waambie atoe hiyo nira kwenye mabega. Atoe hiyo nira kwenye mabega. Hautafanya kusudi lake, hautatimiza kusudi la madhabahu. Waambie atoe, atoe hiyo nira madhabahu. Command, command, command. Hiyo nira itoke kwenye hilo bega. Hiyo nira itoke, hiyo nira itoke. Hiyo nira yake itoke kwenye hilo bega. Hiyo nira yake itoke kwenye hilo bega. Mwambie aondoe. Aondoe hiyo nira sasa. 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 Mwelekeo uchumi wake ni sawa na anavyotaka. Mwelekeo uchumi wako ni sawa na anavyotaka. Mwambie X na aondoe. Aondoe hiyo nira yake. Aondoe hiyo nira yake. Aondoe hiyo nira yake. Wengine mmehesabia uchumi wenu. Wengine mmehesabia vipato vyenu. Hamtaki kuzidi zaidi ya 500,000. Hamtaki kuzidi zaidi ya 1,000,000. Hamtaki kwenda zaidi ya 1.5 milioni. Ndio maana hamsogei. Mwambie aondoke, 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 aondoke. Hiyo nira yake aliyoweka kuminimize uchumi wako. Hiyo nira aliyoweka kuminimize uchumi wako. Mwambie achia, achia, achia. Aondoe hiyo nira sasa. Atoke, aondoe na hiyo nira. Atoke, aondoe na hiyo nira yake. Atoke na aondoe na hiyo nira yake. Hicho kiwango cha uchumi alichokuwekea. Hicho kiwango cha uchumi alichokuwekea. Mwambie aondoke nacho, aondoke nacho, aondoke nacho. Command, aondoke nacho sasa. Aondoke nacho sasa. Huyo baba aondoke nacho sasa. Huyo baba aondoke nacho sasa. I want you to pray, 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 pray. Aondoke na hicho kiwango cha uchumi alichokiweka katika maisha yako. Aondoke na hicho kiwango cha uchumi alichokiweka kwenye maisha yako. Waambie aondoke nacho. Waambie aondoke nacho. Waambie aondoke nacho. Atoe nira yake kwenye mabega yako. Hicho kiwango cha uchumi alichokiweka, waambie aondoke nacho. Aondoke na hiyo minimum income. Aondoke na hiyo minimum income. Waambie aondoke nayo, aondoke nayo, aondoke nayo. Aondoke nayo. Ni wakati wa kuvunja nira sasa. Hizo nira ambazo zimekaa kwenye mabega. Hizo nira ambazo zimekaa kwenye mabega, ambazo zinatoka kwenye mfumo wa ukoo, zinatoka kwenye mfumo wa ukoo, zinatoka kwenye utaratibu wa ukoo. Mwambie babu, ondoka na nira zako, ondoka na nira zako, ondoka na utaratibu wako, ondoka na viwango vyako, ondoka na viwango vyako, ondoka na huo utaratibu wa uchumi ambao umeweka katika maisha yangu. Mwambie bibi, ondoka nao, babu ondoka nao, bibi ondoka nao, babu ondoka nao. Mwambie, mwambie, command him. Shekreta. Mwambie ondoka, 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 ondoka. Hapa tuko kwenye nira kwanza. Huyo baba atoe nira. Atoe hilo kusudi la ukoo. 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 Kuna wengine ni waliozaliwa kwanza. Hautakiwi kutoka kwenye shina la ukoo. Wengine ni wazaliwa mwisho. Hautakiwi kutoka kwenye utaratibu wa ukoo. Mwambie aondoe nira, aondoe hiyo nira, aondoe hiyo nira. Aondoke nao utaratibu wake. Mwambie huyo baba aondoke nao utaratibu wake. Aondoke nao mfumo wake. Command, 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 command. Command mfumo wa uchumi wa familia uondoke. Huo mfumo wa uchumi wa familia uondoke. Huo mfumo wa uchumi wa familia uondoke. Mwambie ondoka, ondoka nao, ondoka nao. Ondoka nao huo utaratibu wa madhabahu. Ondoka utaratibu wa madhabahu. Ondoka. Ondoka nao, ondoka nao mfumo. Command, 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 command. Command, ondoka na huo mfumo. Huo mfumo wa uchumi ulioweka katika maisha yako. Huo mfumo wa uchumi wa ukoo. Huo mfumo wa uchumi wa ukoo. Mwambie ondoka. Ondoka na mfumo wako. Ondoka na system yako. Ondoka na viwango vyako. Ondoka na wateja wako. Ondoka na minimum yako. Ondoka. Ondoka navyo, ondoka navyo, ondoka navyo. Command. Hautaishi below standard. Mwambie babu aondoke na vya kwake. Aondoke na vya kwake. How minimum wateja aondoke nao. Hiyo limitation aondoke nayo. Aondoke na hiyo limitation. Waambie ondoka na limitation yako. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka na huo mfumo wa uchumi ambao umeweka katika maisha yangu, wewe babu ondoka nao. Lakini hata bibi msaidizi ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka kwenye uchumi wangu. Wewe unahakikisha kwamba utaratibu unaendelea. Waambie bibi aondoke. Command, command, command. Command ya mizimu ya bibi achie. Hiyo mizimu ya bibi achie. Hiyo mizimu ya bibi achie. Hiyo mizimu ya bibi achie. Iachie utaratibu wa uchumi wako.
Achia sasa. Command, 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 command. Hapa tunapambana na mabibi wa ukoo. Hapa ni wale mabibi wa ukoo. Hapa ni wale mabibi wa ukoo ambao wana monitor uchumi wako. Wanataka uendane sawa sana mfumo wa madhabahu. Waambie achia, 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 achia. Huyo bibi apigwe. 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 Achia uchumi wako sasa. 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 Anasema kwamba walizaliwa kwa operation, walichoma sindano ya mgongo, wakapata access na mgongo wako. Waambie ondoka na hiyo sindano, ondoka na hiyo operation, ondoka na hiyo operation, ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka na operation, ondoka, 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 ondoka. Waambie ondoka, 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 ondoka huo mfumo, ondoka nayo. Hiyo operation haikuhusu leo hii. Leo hii unataka breakthrough ya uchumi wako. Wakasema walikugharamia sana wakati unazaliwa, wakashikilia uchumi wako, walikugharamia sana wakati unakuwa, ndio maana wameshikilia uchumi wako. Waambie achia uchumi wako sasa, waachie uchumi wako sasa, waachie uchumi wako sasa, waachie uchumi wako sasa, waachie uchumi wako sasa. Pray, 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 pray. Hayo madeni ya bibi, hayo madeni ya bibi yanalipwa. Na hiyo fungu la 10 usiogope kuomba. Omba huyo bibi achie. Huyo bibi achie uchumi wako. Huyo bibi achie uchumi wako. Huyo mzimu wa bibi achie uchumi wako. Huyo ambaye anataka ufuate mfumo wa madhabahu, unatakiwa uishi kwa kiwango chake. Unatakiwa uishi kwa kiwango chake. Waambie kuachia, kuachia, kuachia. Kuachia, kuachia, achia, achia. Anasema amekulea, amekutunza. Lazima ulipe feedback. Lazima ulipe fidia. Waambie achia uchumi wako sasa. Achia uchumi wako sasa. Achia uchumi wako imetosha. Achia uchumi wako imetosha. Achia uchumi wako imetosha. Achia uchumi wako imetosha. I want you to pray, pray, pray. Omba kwa ujasiri. Waambie huyo bibi achie. Huyo mzimu wa bibi achie uchumi wako. Ndio maana wengine mnaota bibi anakuja kwenye biashara yako, anazungumza na wewe, anakuambia nipe bibi yangu, nipe mjukuu wangu, nipe mjukuu wangu, nipe, nataka ufanye biashara sawa sawa na ninavyotaka. Waambie achia, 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 jalisha alikulea. Waambie bibi achia, achia, achia uchumi wangu, achia utaratibu wa madhabahu umekwisha sasa. Huo utaratibu wa madhabahu umekwisha sasa. Huo mfumo wa maisha sasa. Command, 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 command. Tuko upande wa mama. Hiyo ardhi ya mama, command, achia uchumi wako. Hiyo ardhi ya mama yako, command, achia uchumi wako. Huo maskini ondoka katika maisha yako. Huo mfumo ondoka katika maisha yako. Huo mfumo wa kutokufanikiwa, watoto wafanikiwa wa kike, watoto wafanikiwa kiume, watoto wafanikiwa wazaliwa wa kwanza, watoto wafanikiwa wazaliwa wa mwisho. Command, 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 command. Command, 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 command. Wengine ni hao majina yenu yameweka limitation. Huyo bibi alikuwa na changamoto ya mgongo na huyo baba alikuwa na changamoto ya mgongo. Ulivyorithi hilo jina, huo ugonjwa ukaanza kupata nafasi katika maisha yako. Command, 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 command. Huyo bibi aliyokuja kwa njia ya jina, huyo baba aliyokuja kwa njia ya jina, akaachilia limitation katika uchumi wako. Waamuru aondoke, aondoke na nafsi yake, aondoke na mfumo wake, aondoke na mfumo wake. Huyo aliyokuja kwa njia ya jina, huyo aliyokuja kwa njia ya jina, waambie ondoka, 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 ondoka. Najua nimerithi jina lako, lakini sirithi mfumo wako. Sitarithi mfumo wako. Sitarithi mfumo wako. Sitarithi mfumo wako. Command, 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 command. Huo mfumo uliokuja kwa njia ya jina, huo mfumo uliokuja kwa njia ya jina, ndio maana unashindwa kusogea, ndio maana unashindwa kusogea. Command, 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 command. Aondoke na mfumo, aondoke na limitation yake, aondoke na viwango vyake. Mwambie achie, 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 achie. Lakini hata hao mashangazi, hiyo mizimu ya mashangazi na wajomba ambao wanakaa kwenye uwanda hawataki utoke, hawataki utoke kwenye hiyo limitation. Waambie toka kwenye miguu yako, waachie miguu yako, waachie miguu yako, waachie miguu yako utoke, waachie miguu yako utoke, waachie miguu yako na mgongo wako. Waambie waachie, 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 waachie uondoke sasa. Ni wakati wa kutoka kwenye utaratibu wao, ni wakati wa kutoka kwenye mifumo yao, ni wakati wa kutoka kwenye limitation yao. I want you to pray.
I want you to pray, ambia mashangazi achia. Ye mizima mashangazi niachie. Achia uchumi wangu sasa. Ye wajomba achia uchumi wangu sasa. I want you to pray, waambie ondoka, ondoka, ondoka. Waambie ondoka kwenye hatua zako za uchumi. Waachie hatua zako za uchumi. Waambie achia hatua zako za uchumi. Waambie watoka kwenye hatua zako. Unatoka kwenye uwanda wa familia. Unatoka kwenye limitation ya familia. Unatoka kwenye mfumo wa familia. Command, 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 command. Waamuru, waamuru, waamuru. Waamuru hiyo mizimu ya mashangazi kuachie. Hiyo mizimu ya wajomba kuachie. Wakuachie, wakuachie sasa. Toka kwenye hiyo mifumo. Toka kwenye hiyo mifumo. Toka kwenye hiyo mifumo. Toka kwenye limitation sasa. Achia sasa. Achia sasa. Yes.
Nyosha mkono wako juu kwenye sadaka. Kuna watu automatically tu mlizaliwa na alama kwenye migongo. Shika mahali penye alama kwenye mgongo wako. Ulizaliwa tu automatically una alama kwenye mgongo. Lazima waachie migongo yetu zaidi. In the mighty name of Jesus, kila alama, kila alama kwenye mgongo, kila alama kwenye mgongo, kila alama, kila alama kwenye mgongo, kila alama kwenye mgongo, alama ya kuzaliwa, alama ya kuzaliwa, alama ya kuzaliwa, alama ya kuzaliwa, naitoa makali, naitoa nguvu, naitoa nguvu, naitoa nguvu, naitoa nguvu, naitoa nguvu, naitoa nguvu, naitoa nguvu. In the mighty name of Jesus. Naitoa hiyo alama ya kuzaliwa. Naitoa hiyo alama ya kuzaliwa. In the mighty name of Jesus. Amen.